Ndivyo Mungu alikamata moyo wake ukawa mgumu sana kuwaachilia. Na ile kazi walikuwa wanafanya wa kutengeneza matofali wakaongezwa maradufu. Haleluya!
Amen.
Hapo ndio tuko maana hamjajua ni nini kinaendelea. Haleluya!
Amen.
Amen.
Unajua, mnaona tu mambo ni hivi hivi tu. Imefika kiwango mpaka Kenya inaambiwa itagawanyishwa mara mbili, na watu wa Mungu tumelala tu. Haleluya!
Amen.
Nilipouliza Mungu ni nini kinaendelea, Mungu akanipeleka katika kitabu cha Exodus. Haleluya! Aliponipeleka pale akanionyesha kuwa ile wakati mtu anaitwa Musa aliteremka Misri, akaenda akasema, Mungu anasema achilia watoto wangu waende wakanitumikie. Mungu alifanya moyo wa imagine, Mungu mwenyewe, halo, ndiye alifanya na ndiye alitumana wana waende wakakombolewe, na huyo Mungu mwenye alitumana bado akaenda akakamata moyo wa mfalme ukakuwa mgumu.
Hello.
Halo, hatujui kama president mwenye tuko naye ni Mungu alitupea, lakini bado anaendelea na kumfanya moyo wake ukuwe mgumu.
Hello.
Ndio ule mwenye anajua neno aweze kumuombea. Fungua macho uone. Halo, ule Mungu mwenye alikamata ule moyo aliukamata, na badala ya waachiliwe hivi rahisi, hawakuachiliwa, waliongezewa utumwa na utumwa, wakaongezewa kazi na wakafinyiliwa sana, hata na chakula ya tumbo. Ngai, haleluya!
Amen.
Amen.
Hamuoni hii? Wacheni kulalamika. Nimeishi nikiambiwa hii wiki yote. Kama unajua neno la Mungu usilalamike, bali urudi kwa magoti, umulilie Mungu, uombee nchi ya Kenya na uombee huyo mfalme mwenye watu wamelaani sana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hatujui ni kwa nini ilivyo hivi, lakini badala ya kuteta sababu ya mwanadamu, teta sababu ya Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Mungu ndiye, imagine Mungu alikuwa ananizungumzia ananiambia, mimi ndio niliwaumba, huyo nilimuumba. Akaniambia, hebu tazama Sauli, baada ya Samueli kumwagilia Daudi mafuta, aliingiwa na the evil spirit, akakuwa mwenda wazimu, akakuwa anachezewa kinanda ili ile uwazimu uweze kutulia. Halo, sisi ndio tutaomba, na kama kuna roho mbaya imeingia ule ile kitu, sisi ndio tutaitamatisha.
Hello.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Si wakati wako wa kulalamika vile dunia inasema. Halo, hiyo kitu ilinitunga sana, nikakumbuka kuwa kwa kweli Mungu ananionyesha vile huyo anaitwa nani, Sauli, vile Daudi alimwagiliwa mafuta, Sauli akawa mwendawazimu.
Hello.
Haleluya! Kumaanisha ya kwamba hata wafalme wenyewe wanaweza rukwa na akili kama hatutawaombea. Haleluya! Wafanye mpaka mambo yenye sio ya kawaida. Sababu nini? Badala ya msema msaada wetu uko katika Mungu, tunaenda tunapeleka msaada wetu kwa watu wa dunia. Huyu ni mtu wa dunia, aliumbwa kama wewe, alilala kwa tumbo ya mama miezi 9 kama wewe. Hai, mnanisikia?
Hi.
Kwa hivyo saa zote zenye mnaomba, ombea Kenya sana. Hii Kenya mambo si ya uchumi na sio kila kitu yenye mnaona, lakini behind mwenye ako spiritual world kuna kitu ingine gumu sana iko pale inaitwa mgawanyiko, na hiyo ndio italeta mwagikaji wa damu. Naomba tu mkatane kwa jina la Yesu. Wacha kuongea vile dunia inanena, nena Mungu, naye Mungu ataleta ushindi. Usibarikiwe sana.